Asante Mheshimiwa Mnyika, mimi naitwa John kama wewe, ni mwalimu.
Ndio.
Swali langu kubwa litabase kwenye elimu. Change ya rada ilitoka hapa, nikaisikia sana, niliifuatilia kwa sababu ilikuwa inaelekea kusolve matatizo ya vitabu, madawati na infrastructure ya elimu kwa ujumla. Lakini hiyo sauti imekwenda kwa kasi ikafika mahali imesimama na hakuna feedback. Hakuna feedback. Nikimuuliza Mtanzania yote hapa kwamba change ya rada madawati vipi? Kuna ndugu yangu mmoja mwalimu kijijini, huwa namfuatilia kuuliza change ya rada ilifika huko, akasema hakuna kitu kama hicho. Hilo ni la kwanza. La pili, napenda kuuliza kuhusu katiba mpya ambayo inaandaliwa. Unfortunately, hiyo katiba inaonekana inataka kudakwa kama hamui makini, hatui makini wote, katiba itachakachuliwa. Kuna kitu kinaitwa mabaraza yanaanzishwa sasa hivi, sijui mabaraza ya kata ama kitu kama hicho ya katiba, lakini ukiangalia undani kwa ndani kabisa ni kama viongozi wateule wa CCM wa vijijini ndio wanachomekwa huko, na ni hatari sana tusipokuwa makini. Sijui chama chetu kitukufu hiki kinaiona hilo, na tafadhali sana pigeni kelele kuhusu hilo jambo. It's so sensitive, na inaweza ikakuta kwamba mmeunda katiba ya CCM imekuwa katiba ya taifa hilo jipya la kwetu.
Asante. Karibu mwisho kule, alafu tutamalizia hapa mbele. Bado wawili. Okay. Okay, sawa. Unaitwa?
Agnes Kundi.
Ndio.
Ni kuna matatizo ambayo kuna napenda kama Chadema, focus yangu mimi ni mwanachama mchanga ambaye ni kiongozi, lakini kwa siku zinazokuja niko confident na hilo, wala sitahitaji kuteuliwa au kuwa proposed. Wakati ukifika mimi ni kiongozi, na focus yangu najaribu kuangalia kwa swala zima la movement for change, kwamba tuna challenge tukiangalia Tanzania kama Tanzania na in relation na dunia. Mheshimiwa, nitakupa challenge ambayo ninaomba uifikishe hata kwa uongozi makao makuu, kwamba kuna matatizo ambayo yako ndani ya uwezo na kuna yale ambayo hayako ndani ya uwezo. How can we tackle them? Siamini kama miaka 50 ya uhuru kwamba walioongoza ni wapumbavu wote, hapana. Na walikuja na sera nzuri na strategies na katiba zao, lakini still mambo yamegoma. Nikizungumzia katika sociological point of view, nitakwambia kwamba people operate according to the system. There is a system. If we won't stand confidently na katika umoja, hatutaweza hata tukimpa rais Chadema. Na ninakuhakikishia hilo kwamba ni lazima tujue ni nini hawakukiangalia ili tukiangalie. Sitasimama hapa, sitasimama siku zote za uongozi za mimi kusimama kama kiongozi kusifu, kwa sababu bado hatujaweza kusifu, bado tuko kwenye baraza za mizaha. Nitakwambia swala la maadili. Maadili yaanzie kwa kiongozi in individual level, yaje kwenye family level. If you cannot have a stronghold family, you cannot stand for the nation. Hilo liko proved kwamba kama unaweza ukadeceive yourself katika individual level, ukashindwa hata kujenga ile familia yako, hata national, you are going to deceive the nation. Kwa hiyo sisi kama Chadema, kama tunasimama kama Chadema, nitakaposimama ni kwamba let's mean the business. Ninawapongeza, mmesimama sana. Imeniuma kwamba sera ya chama kilichopo miaka yote ni kwamba mimi Agnes sina haki ya kusimama kwa sera yangu au wazo langu, kwamba I have to be binded na kile wanachotaka wao, hata kama sioni kama kinaleta freedom kwa Mtanzania. Sasa hicho nimeona huo mfano practically kwa mwenyekiti aliondoka. Mimi pia nimepata hiyo challenge. Mimi ni business woman to Kugrow soon in future. Nimekuja hapa kwa masomo na nitarudi nyumbani, lakini nimepata pia maswali. Unapokwenda mkutano wa Chadema utapewa kazi na nani? Kwa hiyo I have to natakiwa nisisimame katika kweli ili nipate kazi. Kwa hiyo nikionekana nimesupport movement for change, naweza nyimwa kazi nyumbani. Sasa na kuencourage yoyote ambaye umejitoa, better we stand, we mean business with commitment, kwamba hata kama utafungiwa business zako zote, kama umeamua kusimama, it's better to die for people rather than dying for oppression. Na swala la maadili limeathiri hata huu mmomonyoko wa form 4, matokeo ya form 4, it's really shocking. Shule ambazo zilikuwa zinapasisha leo hii 50% ni zero. Ni shocking. Elimu ile ni msingi wa kizazi kinachokuja, na hili sio kwamba ni tatizo lake ni dogo, ni long term causes, ni maadili katika level ya juu. Kama ulivyotangulia kusema, ipo siasa chafu Tanzania, ni kweli, na tusiposimama katika maadili, na haya maadili nitatamka kwa uwazi, pia tunahitaji kumrudia Mungu wetu, atatuwezesha yale ambayo tutashindwa kuyafanya. Nimesikiliza mwingine amesema we can change, mwingine akasema lakini bado narudi pale, how can we change? Kwamba kuna system iko dominant, iko worldwide, ambayo nimesoma biashara hapa UK, iko ubadhirifu wa kimataifa, nchi ambayo iko new colonialism, they give us with right hand, they take with left hand side. Sasa hiyo kuiondoa, it's not a joke, sio joke, it's predicted for the giant na nita Africa iwe giant continent siku zijazo, probably next generation, but we have to stand today, hata kama utakufa. Ndicho ninacho kuencourage nacho, na haitakuwa rahisi, haitakuwa rahisi hata kidogo, kwa sababu kuondoa ile system, mimi niko kwa Chadema sio kwa sababu naichukia CCM, hapana, kwa sababu kuna reasons sitawalaumu, na kuna reasons nitakwambia hata Chadema you won't make it if you won't follow the instructions.
Asante sana.
Lazima tuzifuate. Kubadilisha ile system haitakuwa rahisi kwa sababu imedominate kidunia, na ndiyo point yangu. Simama kama kiongozi, tengeneza maadili yako kuanzia nyumbani, wewe binafsi uwe chachu kwa familia yako, uwe chachu kwa taifa. Tukianzia hapo, yale ambayo ni juu ya uwezo, Almighty God will do it for us.
Asante.
Samahani kama nimechukua muda mwingi. Nilienda Tanzania Oktoba last year, niliumia sana. Nilisimama pale Mwenge, sehemu yote imezunguka ni vibaka. I won't blame them. Hii change watu wanateseka. Niliongea Mtanzania ambaye ni Chadema huko kwa ajili ya change. Wherever you stand with the Tanzanian, ongea na Mtanzania, mbadilishe, mhamasishe. Tunahitaji spiritual, mental, physical transformation. Haya matatizo yote ambayo tunayo yanasababishwa na long term reasons. Hata ile ujamaa ile, nimefanya research kwenye mambo ya tourism. Kwa nini Tanzania iko backward regardless of having everything? Tuna mpaka vile Mungu alivyotupa kwa neema yake tu, lakini bado tuko nyuma, haitusaidii. Why? Nikagundua kuna system ambazo zimeleta long term impact. Nitakuacha na mawili: mrudie Mungu wako as an individual. Secondly, tengeneza maadili yako peke yako, saidia familia yako na ya taifa. Asante kunisikiliza.
Asante. Mkono wa mwisho.